Tumerejea, karibu tena kama ndio kwanza unajiunga nasi, unatazama kipindi cha Clouds 360 na tuko hapa tunaendelea na mazungumzo na Dr. Faustine Ndugulile ambaye ni mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani ukanda wa Afrika na vile vile ni mbunge wa jimbo la Kigamboni. Tuko naye hapa PJ. Lile swali lako unaweza kulirudia.
Ya, nafikiri ile swali langu nirejee tena kwa faida ya mtazamaji na kwa faida ya dokta hapa, kwamba nilikuwa najaribu kufikiria ndani ya kipindi cha miaka 10, kwa sababu nafasi yako inakwenda kwa miaka 10, la miaka 5 alafu na renew, alafu mnaendelea na miaka mingine 10 10, ikiisha basi inakuwa imemaliza utumishi wako. Na ndani ya miaka 10 ni kwamba tutakuwa tumekukosa katika siasa za Tanzania. Wananchi wa Kigamboni na wenyewe pia watakuwa wamekukosa. Lakini matarajio pengine ya watu wengi nikiwemo mimi ilikuwa kuona bwana, kwa jinsi ninavyomjua Dr. Faustine Ndugulile kwa anavyokwenda na alivyokuwa na clean sheet, basi si ajabu anaweza kuwa mtu mmoja mkubwa sana ukiacha nafasi ambayo amewahi kushika haijuu kabisa ya uwaziri. Hili likoje? Pengine WHO ina faida pia kwa siasa za ndani au siasa zako mwenyewe, na namna gani pengine swala hili unalichukua kwamba kwa miaka 10 pengine hautakuwepo katika siasa za Tanzania? Hili likoje?
Kwanza nikushukuru sana, nadhani umeuliza swali zuri sana. Anasema kupanga ni kuchagua. Sasa hivi diplomasia imebadilika. Diplomasia miaka ya zamani ilikuwa ni kupeleka balozi na nini una katika nchi rafiki, lakini sasa hivi tunaongelea diplomasia ya uchumi, lakini na dunia katika nchi nyingi sasa hivi wanawekeza katika diplomasia kuhakikisha kwamba wananchi wao wanawapromote kwenda katika taasisi zinazofanya maamuzi katika dunia yetu. Na nishukuru sana serikali kwa kuliona hili. Kwa mfano tuna spika yetu ambaye sasa hivi ndio rais wa mabunge duniani. Na mimi nakwenda kuwa ni mkuu wa huduma za afya katika bara hili la Afrika. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na hiyo, kwa sababu pale mnapofanyika maamuzi na nyinyi mnapokuwa ni sehemu, inasaidia na nyinyi kujua mwelekeo wa mambo mbalimbali. Lakini naomba niseme jambo moja. Afya ni siasa, afya ni sayansi, afya ni biashara. Kwa hiyo kuna siasa zake ambazo zinahusiana na masuala ya afya. Na mimi nilishindana katika tiketi ambayo ilikuwa inanitofautisha na wagombea wenzangu wote. Kwa sababu nilisema kwamba mimi ni mtaalamu, lakini ni mtu ambaye nimefanya mambo ya sera, nimekuwa waziri, lakini nimekuwa mwakilishi wa wananchi. Tulipo sasa hivi duniani katika masuala ya afya na taasisi za afya, tunahitaji mtu ambaye alikuwa na sifa kama za kwangu, kwa sababu tulikuwa naongea na wenzangu na nilipokuwa na washawishi mawaziri kasema sasa hivi katika masuala ya afya tunajua mambo mengi, tunajua nini tunachopaswa kukifanya, tunajua jinsi ya kufanya, lakini changamoto imekuwa sasa ni kupata ule msukumo wa kisiasa kuhakikisha kwamba mambo yanafanyika. Na tumeona kwamba nchi ambazo zimewekeza sana kwa viongozi wa kisiasa katika sekta ya afya kumekuwa na maendeleo makubwa sana, ikiwa ni pamoja na kwetu Tanzania. Saa nyingine hatujui, lakini ukilinganisha Tanzania na nchi nyingine nyingi, sisi tumepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi miaka kama 10 hivi tumejenga vituo vya afya zaidi ya 2000. Sasa hivi Mtanzania yuko ndani ya kilomita 5 ya kuweza kupata huduma za afya. Miaka 10 iliyopita Watanzania zaidi ya 90% tulikuwa tunapeleka nje ya nchi kwa matibabu ya kibingwa. Sasa hivi tunapeleka chini ya 10% kwa sababu 90% ya matibabu sasa hivi ya kibingwa tunapata ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo kuna mafanikio, na hii yote ni kwa sababu tumewekeza na viongozi wetu wa kisiasa wamewekeza katika sekta ya afya.
Sawa sawa. Kuna kitu kinaitwa lobbying. Na wewe umekuwa mbunge na waziri pia unakifahamu vizuri sana kwamba kwa wewe kushika nafasi hiyo ya ukurugenzi wa kanda ya Afrika, kuna mataifa kama 47 yako pale, population ya watu kama 1.5 B, lakini sisi ukiangalia population yetu ni kama watu milioni 60 hivi.
Ndio.
Sasa tunategemea kwamba sekta ya afya inavyokuwa ni kwamba tutegemee pia kuwa na pengine kwamba maboresho makubwa zaidi katika sekta ya afya kuliko hapa tunapojisifia hivi sasa. Nchi ikutegemee kwa kipi hasa kwenye swala la lobbying? Pengine tunazungumzia yani Wizara ya Afya, pengine kama kuna funds zinatoka zinakwenda sehemu fulani, zinakuwa diverted, Tanzania kidogo inakuwa inasubiri. Kutakuwa kuna upendeleo wa aina gani au Watanzania wategemee kitu gani kutokana na nafasi yako?
Kwanza ni ile sifa ya kusema kwamba tuna Mtanzania yuko pale ambaye anasimamia hili jambo, lakini vile vile Tunategemea kwamba Tanzania nayo inaweza kuwa inanufaika vizuri zaidi kwa ushauri na fursa ambazo zinaweza kuzitokeza, kwa sababu ukiwa pale kuna zile fursa mbalimbali ambazo unazoziona ambazo Tanzania nayo kwa njia moja au nyingine kama nchi nyingine zote ambazo ni wanufaika wa hili jambo nao watakuwa wanapata. Lakini kikubwa zaidi kwangu naiona kwamba itakuwa ni fursa nzuri kwa sisi kama nchi nayo kwanza tunajivunia kwamba na mimi kama Mtanzania niko pale, lakini kikubwa zaidi nachokiona ni fursa kwetu sisi kufanya vizuri zaidi. Tanzania tunafanya vizuri katika sekta ya afya, lakini hauwezi kuwa na nafasi kwenye mkurugenzi alafu nchi yako haifanyi vizuri zaidi. Kwa hiyo nayo inakuwa ni aibu, kwa sababu unategemea wewe ndio uwe benchmark katika mambo mengi, na tayari Tanzania tuko vizuri katika maeneo mengi. Kwa hiyo ni fursa nzuri sasa ya kwenda kuboresha, kuwashauri katika maeneo ambayo tunaona kwamba bado tuna mapungufu. Na nikiangalia kwa mfano sasa hivi dunia inaongelea masuala ya afya kwa wananchi wote. Na kata pale kuna misingi mikubwa mitatu. Moja, upatikanaji wa huduma za afya kwa karibu kwa wananchi, ambayo Tanzania tumeweza kufanya vizuri. Watanzania wengi tuko chini ya kilomita 5 ya kupata huduma za afya. Kuna swala la ubora wa huduma za afya. Hii ni mchakato, bado hatujafikia pale ambapo tunapotakiwa kufika. Na eneo la kubwa la tatu ni kuwapunguzia wananchi gharama za matibabu. Tumepitisha mswada wa bima ya afya kwa wote ambao tunategemea kwamba mwakani nao tutaanza kuutekeleza. Kwa hiyo haya ndio misingi mikubwa mitatu ambayo wanaongelea katika swala la afya kwa wote, universal health coverage. Na kwa Tanzania kwa kiasi kikubwa hatuko vibaya sana. Kwa hiyo nayo sasa hii ni mifano mizuri kwa sababu kuna nchi nyingine na nilikuwa naangalia takwimu zaidi ya watu milioni 400 katika bara la Afrika, milioni 400 wanakosa huduma za afya kwa sababu tu hawawezi wakalipia. Na kuna mengine bado wana changamoto ya upatikanaji wa huduma za afya kabisa. Kwa hiyo ni mambo ambayo tumeamua kwamba nitakapokuwa ofisini sasa ni kuweka nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaimarisha mifumo yetu ya afya, kuhakikisha kwamba tunawasogezea huduma za afya wa Afrika, lakini tunawapunguzia na gharama za matibabu kwa kutotumia fedha zao kutoka mfukoni. Lakini na pamoja na kuhakikisha kwamba tunaimarisha miundo mbinu. Tumekuwa na milipuko mingi sana ya magonjwa katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo hiyo nalo ni eneo ambalo kwa kweli tunatakiwa tuongeze nguvu ya kujenga mifumo imara ambayo inaweza kukabiliana na majanga kama hayo.
Sawa, umeeleza vizuri sana hapo kuhusiana na nafasi yetu Tanzania kwenye sekta ya afya, na umepata nafasi hii wakati huo tukiwa kwenye sehemu nzuri. Ukiangalia mapambano dhidi ya magonjwa mbalimbali ya kuambukiza, sio ya kuambukiza, lakini afya ya uzazi kwa mama na mtoto, tuko sehemu nzuri sana kwa wakati huu. Na utakaa pale, Mungu akipenda, unaweza kukaa vipindi viwili, miaka 10, kwa maana kipindi hiki cha 2024 mpaka 2029, na Mungu akipenda kipindi kingine cha pili kama aliyekutangulia ambaye amekaa hiyo miaka 10.
Tuseme
Unatamani tuwe wapi katika kipindi ambacho wewe utakuwa unatumikia? Tuongelee kwanza hii miaka 5. Yaani unatamani wakati wewe unaondoka, Tanzania ambayo wewe ndio unatoka, tuwe tumefika wapi? Achana na Afrika kwanza, Tanzania.
Niseme tu kwamba Tanzania mwelekeo ni mzuri. Nigusie katika mambo makubwa ambayo nadhani unajua kuna vigezo ambavyo vinatumika kupima masuala ya afya na yanaleta ulinganifu na dunia inaweza kakaa ikapima kwamba afya za Watanzania ziko katika hatua gani. Kuna maeneo kama kwa mfano katika magonjwa ya chanjo yanadhibitiwa na chanjo chini ya miaka 5. Tanzania tuko vizuri, zaidi ya 95% ya watoto wetu wamechanjwa, na ndio maana usikii magonjwa ya zamani, kifaduro, sijui pepopunda, donda koo, sisi kwetu tumeweza kupiga hatua. Kuna swala la vifo vya kina mama na watoto. Tanzania sisi tumepunguza kutoka 500 na kitu mpaka sasa hivi tuko kwenye 104. Hiyo ni hatua kubwa sana. Bado changamoto
500 na kitu kwa mwaka
ilikuwa ni kwa vizazi hai 100,000.
kwa vizazi hai, okay.
Sasa hivi tuko chini ya 100.
100,000.
Ni hatua kubwa sana kama nchi kwamba kina mama sasa hivi angalau wanajifungulia katika vituo vyetu vya kutoa huduma za afya, lakini vile vile kina mama wengi hawafariki kwa sababu ujauzito haujawahi kuwa ugonjwa. Kwa hiyo mama anapofariki na ujauzito, maana yake ni kwamba huduma za mama na mtoto ni changamoto, ama huduma za afya nazo ni changamoto, kwa sababu mama hapaswi kufariki kutokana na ujauzito. Kwa hiyo tumepiga hatua katika baadhi ya maeneo hayo. Bado tuna changamoto kama taifa ambalo mimi naliona tunahitaji tuendelee kuifanya. Moja ni hali ya udumavu.
Hali ya udumavu watoto wetu sasa hivi karibia robo ya watoto wetu Tanzania wamedumaa. Na Tanzania hatuna shida ya chakula. Lakini mtoto anapokuwa na dumaa maana yake ni kwamba yule mtoto ni hata kuwa na mchango katika taifa letu. Na saa nyingine unaona mtoto anakwenda shule, mtoto ajifunzi, haelewi, mtu mzima ukubwa umbo, lakini katika maendeleo yake na akili yake unaiona bado ni bado ya kitoto sana.
Kama pilipili hoho.
Kwa hiyo tuna changamoto hiyo. Sasa tunahitaji tupambane katika maeneo hayo ya udumavu. Vifo vya watoto chini ya mwezi mmoja navyo bado ni eneo ambalo tunahitaji tulifanyie kazi. Lakini jingine kubwa ambalo tunahitaji tuendelee kulifanyia kazi ni magonjwa yasiyoambukiza. Sasa hivi kwa kweli kisukari, pressure imekuwa ni tatizo kubwa na unene uliopitiliza. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tunatakiwa tuendelee kuyawekea juhudi, lakini mengine kwa maana huduma ya afya ya msingi naona tumepiga hatua kubwa. Udhibiti wa magonjwa yale makubwa makubwa nayo tunaona tumekwenda na hatua nzuri. Malaria inakuja inazidi kuongezeka, tunahitaji sasa tuongeze napo juhudi kuhakikisha kwamba sasa tunaidhibiti. Lakini ukiangalia katika kwa afya kwa jumla, kwa kweli tunaipongeza sana serikali kwa kazi kubwa ambayo imeweza kuifanya.
Okay. Nafasi hiyo ulionayo, Mheshimiwa Rais ndo anakuteua kwenda kugombea bila shaka.
Unapendekezwa.
Yes, anakupendekeza kwenda kugombea nafasi hiyo. Kisha wewe mwenyewe unaridhia. Ulikuwa unatamani siku moja ushike nafasi hiyo au tu maono ya Mheshimiwa Rais yakakusukuma kwamba Mheshimiwa Rais akiona huwezi kukataa, lakini ulikuwa unatamani kuendelea?
Ni maono. Unajua hii nafasi nayo ni kubwa katika sekta ya afya na ni kila mtu angependa kwa sababu kuwa na nafasi hiyo, lakini nami nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipendekeza kushika nafasi hiyo, kwa sababu mara nyingi sisi Watanzania tuko nyuma sana kukamata nafasi za kimataifa. Tumekuwa tunaridhika na kile ambacho tunacho hapa ndani, na hata wakati tunatafakari hili kuna wengine walikuwa wanasema, sasa unaacha ubunge unataka kwenda kugombea huko na nini, lakini nayo ni fursa nzuri ya sisi kwenda kuonyesha uwezo wetu, uzoefu wetu katika ngazi za dunia. Na Tanzania wengi wana uwezo, na nilikuwa juzi naangalia katika taasisi ya Umoja wa Afrika, ya Africa Union, imetangaza nafasi, lakini hakuna hata Mtanzania mmoja aliyeomba.
Ni uoga ama ni nini sasa?
Nadhani tunaridhika sana, lakini na mimi nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania wengine wenye sifa na uwezo, zinapotokea fursa kama hizi tujitokeze. Nchi yetu sasa hivi inatoa sapoti kubwa tu kwa watu ambao wanataka kuingia katika nafasi hii, na ni diplomasia nzuri unapokuwa na Tanzania wengi katika nafasi za maamuzi katika ngazi ya dunia na katika mabara letu la Afrika.
Tanzania inatazamwa vipi? Kwa sababu kama ulivyozungumza kuna uoga na vitu vingine, lakini kuna mifano hai ya watu ambao wameshashika nafasi kubwa sana ya kidunia. Ukizungumzia Mama Mongella, ukizungumzia Dr. Asha Rose Migiro, unapozungumzia Mama Tibaijuka, unapozungumzia marehemu Mzee Shija nafikiri kwenye bunge la Jumuiya ya Madola kama sikosei, Dr. Tulia Ackson, na wewe sasa umeingia huko WHO. Sura ya Tanzania kimataifa kwa sasa inachukuliwaje kwa mtazamo wako?
Tanzania bado tuna heshima. Bado tuna heshima katika nchi nyingi, na ndio maana tunapata support ya nchi. Kwa mfano nikiangalia kwa upande wa SADC heshima yetu bado ni kubwa sana, lakini na huko hata katika Afrika Magharibi na Afrika ya Kati. Zaidi nilipokuwa nafanya kampeni, viongozi wengi walikuwa wanamkumbuka Nyerere. Na Nyerere ndio jina ambalo lilikuwa linatamkwa sana kwamba kutoka nchi ya Tanzania, Tanzania mmetusaidia katika mambo mengi, kupigania uhuru na misaada mbalimbali katika kuanzisha OAU wakati ule kabla ya AU.
Ndio Umoja wa Afrika.
Lakini sasa hivi kama nilikuwa naongea hapo nje ya studio, nikawa nasema inabidi sasa tuangalie diplomasia yetu katika hali mpya tena, kwa sababu viongozi wengi wa bara la Afrika wamezaliwa baada ya Nyerere. Kwa hiyo lazima tutengeneze viongozi wapya. Generation umewataja hawa, lakini sasa lazima tuje sasa tuangalie tena Watanzania gani watakuja kukumbuka kama walivyokuwa nakumbuka kina Salim Mohamed Salim na hawa wengine ambao umewataja.
Yes, of course.
Kwa hiyo ni lazima, hii ni swala la generation.
Sasa hivi tunaingia sisi na kina Mheshimiwa Tulia na kina Dr. Msuya na wengine. Sasa lazima tuhakikishe kwamba na kesho yetu tena tunatengeneza Watanzania ambao watakwenda kuwa ni sura za taasisi ama sekta mbalimbali katika dunia. Wenzetu kuna nchi sitaki kuzitaja hapa zinafanya uwekezaji kabisa na ni maandalizi kutengeneza watu, wanajua baada ya miaka 5 nafasi gani itakuwa wazi na wanaanza mapema.
Kutengeneza watu.
Kwa mfano hii nafasi, kuna wenzangu walianza miaka 2 kabla, sisi tumeanza miezi 6 kabla. Lakini kwa sababu umahiri wetu, kampeni zetu na nguvu ambazo serikali ilifanya ikatufanya tukaweza tukashinda. Lakini wenzetu wanaandaa watu, wanaandaliwa kabisa, wanajulikana kwamba baada ya miaka 5 sisi tunataka tuchukue kiti fulani katika Umoja wa Mataifa. Mtu huyu anaanza kumwandaa. Kwa mfano kama ukimpeleka ubalozini, akae ubalozi fulani, wanajua kwamba itamsaidia kupata, anarudishwa nyumbani, anaandaliwa, anapikwa katika nafasi, ili anapofika sasa wakati wa uchaguzi ana sifa na vigezo vyote ambavyo vinavyohitajika. Sasa ni jambo ambalo na mimi nimejifunza kwamba ni lazima tuandae Watanzania kuweza kushika nafasi kubwa za kimataifa.
Okay, sawa. Kuna samani Kija, kuna kitu nilikuwa nakifikiria hapa kwamba sawa, kuna push kama alivyokuwa amekuuliza Kija kwamba ni Mheshimiwa Rais mwenyewe alisema bana kuna nafasi hii Dr. Faustine bana naona unafaa, lakini pia akakuuliza kwamba pengine kulikuwa kuna maono yako binafsi na vitu kama hivyo hapo. Sasa tukirejea kwenye kuaminiwa namna hiyo na Mheshimiwa Rais, ina maana kuna kitu ambacho alishakiona pengine kwa kuangalia kwenye background yako kwamba umefanya hiki na hiki na hiki. Dr. Faustine Ndugulile, leo umesimama namna hii, una kipi cha kujivunia kwa huduma yako kwa nchi kwanza, kabla hujaondoka kuelekea kwa ujumla wake tu, kabla ya kuelekea Congo Brazzaville, kwamba sasa naondoka, lakini nchi yangu nimefanyia 1 2 3.
Kwenye afya.
Ni mengi sana, labda tu niseme, unajua sisi Watanzania hatuna kawaida ya kujipigia debe, lakini katika sekta ya afya nchini kwa kweli mchango wangu na mimi ni mkubwa. Labda nianzie, ukiangalia mfumo wote huu wakati tunaanzisha mpango wa kutoa dawa za kurefusha maisha Tanzania mwaka 2004, kama mtakuwa na kumbukumbu, ilikuwa zamani, siku hizi ukiwa na HIV ukapimwa unaanzishwa dawa mara moja. Zamani ilikuwa ni lazima ukae uangalie wakupime CD4 ndio uanzishwe.
CD4.
Kwa hiyo ule mpango mzima maabara, kuweka mfumo wa maabara Tanzania nzima, hiyo kazi yangu mie ya upimaji, kustage, kufuatilia mgonjwa na nini niliufanya mimi.
Yes, sir.
Lakini wakati huo mimi ndo mkuu wa huyo
Peke yako au na Oh, ulikuwa mkuu wa hiyo kitu. Okay.
lakini pili, ukiangalia vituo vya kutolea damu
Ndio ulikuwa mkurugenzi Wizara ya Afya, right? Okay.
nimeanza akiwa umri kidogo kijana sana, lakini ukiangalia vituo vya kutolea ya damu salama vyote Tanzania nzima vimejengwa wakati nikiwa kiongozi. Lakini kuna mambo mengi sana, mpango wa taifa wa magonjwa yasiyoambukiza tulianzisha, ilikuwa nalo ni wazo wenzangu wakalibai nao wameuanzisha, lakini ni wazo ambao tulianza mapema sana. Ukiangalia swala la kuna wakati ulikuwa na viroba sana, pombe za viroba, kupambana na vile viroba. Mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge, tulisukuma sana serikali mpaka viroba vikapigwa marufuku. Tumepambana sana kuhakikisha kwamba tunabadilisha sheria ya kushusha umri wa mtu kuridhia kupima ukimwi, kwa sababu tumeona kwamba vijana wengi walikuwa wanaathirika. Tukashusha kupitia bunge sheria ili kijana miaka 16 aweze kupima bila ridhaa za mzazi. Hii sheria ya bima ya afya nayo tuna mchango mkubwa sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo hata kama nikiondoka nchini tuliweza kuyakaa na kuyafanya na kusema kwamba sasa tumefikia hatua. Hii JKCI yenyewe nayo ina mchango wangu mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba hiyo nayo inaanza kufanya kazi na tumepaka hatua ambayo tumefikia hapa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tumeyafanya ambayo nadhani ikifika wakati nayo tutayadokumenti kuonyesha kwamba mchango wetu katika sekta ya afya ni kiasi gani.
Utakuwa unakuwa unatumia hayo pia kwenye kampeni zako Kigamboni.
Kwa Kigamboni nayo makubwa tumeyafanya katika sekta ya afya. Labda nalo niliseme kwamba sekta ya afya Kigamboni nadhani tuko vizuri. Ni wilaya chache sana ambayo ina hospitali mbili katika ngazi ya wilaya.
Na kata 9 sasa hivi na vituo vya afya 6 katika tatu na viwili tunavijenga.
Kasoro vitatu.
Ilikuwa kabla ya uchaguzi ingekuwa na vituo vya afya 8 katika kata 9. Kwa hiyo nayo tumejaribu kuiweka vizuri sana afya katika wilaya yangu. Huwezi kaenda katika nafasi kama hizi wakati wewe unapotoka sekta kuna udhaifu katika sekta ya afya.
Kuna udhaifu.
Kwa hiyo nadhani tumeacha Kigamboni na tunaiacha Tanzania katika hali nzuri.
Hongera sana.
Kabla yako Tanzania imeshawahi kupeleka mgombea kwenye WHO kanda ya Afrika?
Asante mheshimiwa.
Yaani kwamba imesha kutoka pendekezo.
Kuna Watanzania walishashika nafasi za juu katika WHO, lakini katika kugombea mimi ndio kwa mtu wa kwanza Afrika Mashariki, lakini kuna Dr. Winnie Mpanju, yeye alishawahi kuwa mkurugenzi msaidizi wa Shirika la Afya Duniani na ni Mtanzania yupo. Lakini kuna Watanzania wengine wameshika nafasi za ukurugenzi katika baadhi ya idara, lakini kwa maana ya kanda mimi ndio wa kwanza na ni mtu wa kwanza kutoka Afrika Mashariki.
Utasafiri na familia mwezi wa pili?
Haya mambo tunaendelea kujipanga kwa sababu ndio na wiki moja kuna mambo mengi ya kuyaangalia.
Sawa.
Kupanga ni kuchagua lakini.
Okay,
Ndiyo sahihi.
kabla ya kupendekezwa na Mheshimiwa Rais, wakati huo wewe ni mbunge wa Kigamboni, ulikuwa unafikiria kwamba mwakani ungegombea tena na imetokea sasa hauwezi kugombea tena, unaondoka ukiwa na furaha ya Kigamboni kwamba yale maswala ambayo yalinivuta kwenda kugombea nikatamani kuisaidia Kigamboni, sasa nimefanikisha kwa asilimia kadhaa ambazo naondoka leo nikiwa na furaha kwamba nimewacha sehemu na Kigamboni.
Nadhani tulipotoka na tulipo tumefikia hatua nzuri. Yapo ambayo nilitamani tuyamalize, lakini nadhani haya tutawaachia wenzetu. Lakini kwa maana ya maendeleo ya Kigamboni yako katika hatua nzuri. Changamoto kubwa ya Kigamboni ambazo zimebaki ni moja, ni swala la miundombinu ya barabara. Hii bado ni eneo lenye changamoto. Swala la vivuko limekuwa ni shida. Tozo za daraja ndio mambo makubwa ambayo
Umelipigia kelele hili tozo la daraja.
kwa hiyo ndio mambo makubwa ambayo nilitamani kati naondoka niwe nimeyamaliza, lakini hata kama sitamaliza basi warithi wangu watakaokuja tutakuwa tumewachia kipande kidogo cha wao kwenda kumaliza, lakini kwa maana mengi tumeyafanya. Sasa hivi wilaya ya Kigamboni ni moja ya wilaya ambazo zinakuwa kwa kasi sana katika jiji letu la Dar es Salaam. Sasa kwa hiyo naondoka nikiwa na moyo mweupe na tukiwa tumeshaweka miundombinu mizuri kwa warithi watakaokuja kuja kuendeleza pale ambapo na sisi tutakuwa tumeachia.
Umetengeneza success wako, labda uliandaa kwamba mimi nitakaa vipindi vinne, kwa hiyo ikifika mwaka 2030 maybe sigombei, kwa hiyo natengeneza.
Tumeandaa viongozi wengi, naamini chama changu mimi ambacho nimekuwa na hudumu wataweka utaratibu mzuri wa kumpata mrithi badala mimi kutengeneza mrithi. Kwa hiyo chama kina utaratibu wake, naamini wataweka mtu ambaye atakuwa sahihi kwa wakati sahihi kuweza kuendeleza pale ambapo tutapokuwa tumeachia.
Unatamani, sawa ni chama ndio, lakini matamanio yako ni kupata mtu ambaye atawaongoza wana Kigamboni akiwa ni mkazi wa Kigamboni au vyovyote vile?
Mtego huo.
Kama nilivyosema,
Profesa Kabudi anasema na mtego huu si uingii.
kuna taratibu ambazo zinapelekea chama kukaa na kuangalia, na kuna utaratibu ambao wanachama na wanaangalia.
Sifa.
Kwa hiyo naamini kabisa wanachama wetu na wananchi wa Kigamboni wanajua kitu gani ambacho wanahitaji na aina ya kiongozi wanamhitaji kwa ajili ya kwenda huko mbele, kama walivyokuwa wananihitaji na mimi kuniweka pale kwa miongo yote miaka yote 15 ambayo nimeishi nao.
Sijaridhika lakini. Anyway, umejibu lakini sijaridhika.
Utarizika wakati mwingine.
Tutaongea tukitoka hapa.
Yeah, sawa. Kwa mujibu wa muda ndo tunahitimisha hivyo.
Yeah.
Nitaka kusema profesa. Nitaka kusema Profesa Ndugulile.
Doctor.
Dokta, ndo tunahitimisha, na kama kuna lolote la kumalizia ambalo ungependa kusema ambalo hatujaligusia kwa Watanzania, kwa Afrika, kwa rais ambaye alikupendekeza na leo umeshinda. Yes.
Mimi niseme tu kwanza, ya kubwa kwangu mimi ni shukurani. Ni shukurani kwa kweli kwa serikali, Mheshimiwa Rais na serikali yake nzima. Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nalo limenipa sapoti kubwa sana. Lakini kwa Watanzania wote, na hili nataka niliseme kwa kweli, Watanzania nao waliibeba sana kampeni yangu. Kama utakuwa unafuatilia katika hii miezi miwili mitatu, kulikuwa na kampeni kubwa sana hususan katika mitandao ya jamii, na Watanzania walijitoa. Vyombo vya habari na nyinyi mlijitoa. Hakuna mtu alikuwa analipwa, lakini kila mtu aliungana. Huku siku za nyuma tumekuwa tunaona Watanzania huwa tunagawanyika. Hata inapokuwa ni swala la Mtanzania kumpeleka nje ya nchi, tunakuwa tunagawanyika. Lakini katika swala langu kwa kweli mimi nawashukuru sana Watanzania wote tuliungana, na nimepokea pongezi nyingi sana kutoka kwa Watanzania wote, na mimi nataendelea kuwashukuru, niwahakikishieni kwamba sitawaangusha. Yeah.
Hatutoangushwa. Nimeona baadhi ya watu ambao uliwahi kufanya nao kazi wametoa maoni kutokana na ambavyo ulifanya nao kazi na imani yao kwako na kadhalika, lakini umeongea hapo kitu cha kuna kauzalendo fulani hivi wa Tanzania tumeanza kuwa nako ambako hapo katikati kalipotea, aka sijui kanatokana na nini. Ni kitu kizuri, tunafurahi, lakini linapokuja swala la Utanzania kuna hiyo kwamba sisi ni Watanzania tunabebana, tunashirikiana, sijui kanatokana nini. Labda kwa utaalamu wako unaweza kuwa umefanya research kwa jua kwamba hii ni nini.
Swala la nini la uzalendo?
Yani uzalendo huo, umoja kwenye mambo yetu, kwamba tunapoenda kwenye mataifa, yani tunaenda kushindana kwenye mataifa mengine, kuna umoja fulani hivi
Twende kitu kimoja.
Mimi natamani utamaduni huu uendelee na uende mbali.
unakuwepo
Kuna eneo ambalo mimi naliona kwangu bado ni changamoto, hususan katika michezo. Tunaweka tofauti zetu za vilabu vyetu ndani ya nchi, tunavipeleka mpaka nje ya nchi.
mpaka nje ya
Sasa hili ni eneo mimi kwangu, kwa mtazamo wangu, niliona kwamba tunapokwenda nje ya nchi, wale ni wawakilishi wetu wa Tanzania. Sasa badala ya kuweka tofauti zetu za ndani, basi inapokuja mwenzetu ama klabu fulani inapokwenda nje ya nchi, basi wote tuipe support.
tusijianike huko nje.
Sasa ya kwetu huku ndani tunapocheza wenyewe kwa wenyewe, hayo tu yafanye.
Tukae nayo.
Kwa hiyo nadhani tukiendelea hivi, naamini tutakuwa tunafanya vizuri zaidi. Yeah.
Sawa, tukushukuru sana dokta na kwa kutupatia exclusive.
Kushukuru sana dokta. Kila la heri. Yeah, ametupendelea.
Kwa kutupendelea tunashukuru, ingawa pale hapo tuligusia gusia kidogo ulipofika kwenye yale mapokezi, lakini sisi tunashukuru sana kwa kutupa nafasi kubwa ya kuzungumza. Tuna imani kwamba Watanzania wamefahamu zaidi kuhusiana na nafasi hii, na wale ambao walikuwa wafahamu, wale hawafuatilii mambo, basi leo watazamaji wetu pia wameweza kufahamu kuhusiana na nafasi yako, namna ya unavyopatikana na utakapofanya kazi, ubunge wako Kigamboni, maana ndio tulikuwa tunauwaza sana inakuwaje, au zile sherehe mbili zilizomshinda fisi ndo tutakazo kwenda kuzifanya, lakini tumeelewa vizuri sana, tunashukuru. Na tukushukuru pia mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia kuanzia saa 12 za asubuhi, na tunaamini tutakuwa na wewe mpaka pale saa 4 kamili za asubuhi hii. Mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus, nipo na Paul James PJ kwa niaba ya wenzetu. Sasa hivi tunakwenda mapumziko mafupi, na kwa niaba ya Dr. Faustine Ndugulile tunakushukuru sana mtazamaji, tutarudi hivi punde.
Asante.